Ukifungua chaneli zote za TV pamoja na redio utasikia miujiza wanayofanya manabii. Hapa tunakutanishwa na historia ya nabii mmoja ambaye anatumia nguvu za giza kufanya miujiza. Leo alikuwa akifanya ibada yake na ghafla mtoto wake ameingia katika hiko chumba. Basi dogo alipoingia hakuamini kumkuta baba yake akiwa anafanya hivi vitu. Hiki chumba hakuna anayeruhusiwa kuingia. Anaona mafuvu ya watu yakiwa ukutani kila mahali. Unaambiwa leo dogo alikuwa anaogopa kinoma noma. Hautaamini, akaangusha simu na kukimbia. Mzee akaja kuiokota, dogo ametoka nje baru. Basi leo tutajifunza namna ambavyo manabii hufanya miujiza na namna ambavyo watu hupenda miujiza. Dogo alikuwa akitaka kutoka na mlinzi akamzuia, huku mzee akisema mzuie asitoke nje huyo. Unaambiwa ilikuwa ni hatari na nusu. Sasa kwa kuwa dogo alitoka na bila ya mlinzi kuweza kumzuia, mzee akamwambia ulishindwaje kumzuia mtoto mdogo kama yule? Na tena huo mwezi hautopata mshahara wako. Mimi nakukumbusha tu kusubscribe ili kupata kila kitu kutokea kwetu. Upande mwingine tunaonyeshwa kuna bi mkubwa mmoja akiwa anaota ndoto, mtoto wake anachukuliwa. Ghafla anashtuka akiwa na hofu kweli. Nimemwona mtoto wangu yupo kwenye shida. Hapana, hiyo ilikuwa ni ndoto, ni ndoto tu. Sio ndoto, nimemwona mtoto wangu mwenyewe anapitia shida, inabidi niweze kumfuata. Historia ya umama pia tutaiona. Basi mzigo wa leo unaitwa Church of Sacrifice, yani kanisa la kafara. Sasa huyu mzee ana mtoto wake wa kike ambaye anaitwa Uchenna, ambaye ndio yule aliyekimbia. Na pia huyu nabii ana mdogo wake wa kike ambaye anaitwa Matilda. Sasa kwenye ile kurupushani ya kumkimbiza mtoto wake huko nje, Matilda akamsikia Uche ameniona kwenye kile chumba cha siri, na halafu pia amekimbia, ameondoka. Nini? Ameondoka. Tunatakiwa kumkamata, la sivyo atakutengenezea matatizo makubwa. Kumbe watu wawili wana umoja, yaani mtu na mdogo wake. Basi mzee akarudi tena kwenye kile chumba chake cha siri, akakutana na mkuu wake. Huyu mkuu anamtokea mara kwa mara. Unajua kabisa umefanya makosa makubwa, na unajua kuwa kila anaingia kwenye hiki chumba kwa makosa ni lazima afe, hawezi kuishi. Hivyo kwa sasa unatakiwa kumtafuta huyo mtoto popote pale alipo, kisha umlete kwenye baraza la wazee. Basi unaambiwa nabii akawa amepigwa mkwara mzito kweli, kwamba inabidi amlete mtoto wake, na la sivyo mambo yatakuwa ni magumu. Na kama ikitokea kwamba mwezi mzima haujamleta huyo mtoto hapa, basi utakufa, hutopona. Baadaye Uchenna kugundua kwamba baba yake si nabii wa kawaida, anatumia nguvu za giza. Basi aliamua kuondoka tu nyumbani, lakini alikuwa na wasiwasi, hivyo alikuwa akijificha kila mahali. Akiona gari yoyote anajificha kwenye mtaro. Ulikuwa ni usiku wa kukimbia tu. Basi Uche akaamua kwenda kwa rafiki yake ili aweze kupumzika usiku ule, kwani alihisi kunje angeweza kukamata na kuuawa. Tafadhali rafiki yangu, nakuomba unisaidie, napitia shida, nisaidie tafadhali. Uche, siwezi kukusaidia, baba yangu na mama yangu huko ndani, siwezi kukusaidia kwa hivyo, na unajua kabisa nikikusaidia nitapata matatizo. Basi kumbe hadi rafiki yake anaogopa, anajua kwamba akimsaidia Uchenna basi itatokea matatizo makubwa kabisa. Kwa hiyo utaniacha nje kwenye hii baridi, tafadhali niache tu niingie ndani. Au huwezi kuingia, nenda kwa Pastor Paul, anaweza kukusaidia. Basi kumbe kuna pasta moja anaitwa Pastor Paul ambaye ni msaidizi wa baba yake. Hivyo dogo akaona tu aende, maybe huyo hajui chochote kuhusu baba yake. Alipofika huko akapokelewa vizuri, na kwamba unisaidie, kwa nini umekuja nyumbani kwangu usiku? Nini kimetokea? Chochote kinaweza kutokea, tena kitu kibaya. Baba yangu anataka kuniua. Hivi umejisikiliza mwenyewe? Baba yako, kiongozi wangu mimi wa kiroho, nabii wangu, anataka kukuua wewe, mtoto wake. Kwenye hii dunia ushawahi kuona nani anaua mtoto wake? Hiyo haiwezekani kabisa. Mimi nilienda kwenye kile chumba ambacho hakuna mtu anaingia. Pasta akashangaa. Lakini nilichokikuta kule, baba yangu sio mtu mzuri kabisa. Baba yangu mimi ni mchawi. Kumbe bwana Pastor Paul naye ni wale wale. Akawa anamtetea yule mzee. Hivi umejisikia unachokisema mwenyewe? Uchikumbuka maneno ya Biblia yanavyosema, huwezi kumtukana mtu wa Mungu ambaye anafanya miujiza ya Mungu. Mtu anaponya kila magonjwa, kila aina ya magonjwa duniani. Tena pia anafanya miujiza mikubwa. Afanye hiyo miujiza, miujiza sio ya kweli kabisa ujue. Baada ya Uche kusema hivyo, pastor akaona hili jambo limeshakuwa serious. Huenda anajua siri zote za baba yake. Tafadhali nisaidie, baba yangu mimi anataka kuniua. Basi pastor akawa anasema kwamba kama baba yako anafanya vitu vyote vya ambavyo wewe unavisema, basi hautokwenda nyumbani kwa usiku huu, utabaki hapa nyumbani kwangu. Kuna vyumba vya wageni pale, nitakuchukua ukakae kule ndani. Basi unaambiwa dogo akawa amepata usaidizi, Asijue kwamba si usaidizi mzuri. Yaani hapa alipofika ni pale pale alipotoka. Basi Pastor Paul akawa anampeleka ndani huku akinena kwa lugha shakarabaka shakarabaka, orobo shaka robo shaka. Kuna watu wanajua kucheza na Mungu eti kwa sababu ya fedha. Usiku ule ule unaambiwa majambazi wa yule nabii wakawa wanamtafuta Uche. Wakaja kwa rafiki yake wakamtembezea kichapo. Uche yuko wapi? Uche hayupo hapa. Mimi sijui alipokwenda. Unataka kuongea au mpaka tukupige kwanza? Jamani, nishawaambia Uche hayupo hapa. Uche hayupo. Basi machizi wakawa wameingia mpaka ndani kwa ajili ya kumtafuta Uche, lakini hawakumpata. Hayuko ndani. Hakuna mtu ndani kabisa. Sijamuona mtu yoyote. Ikitokea tumempata na tukagundua kwamba umetudanganya, tutakukata kichwa chako. Tutakukata kichwa chako. Basi yule mjambazi akawa amejichenga, ikawa ndo ponea bidada. Basi unaambiwa huku Pastor Paul akawa amemleta Uchenna mpaka kwenye chumba cha kupumzika. Bado tuna mengi kabisa ya kujifunza mpaka mwisho wa hii video. Basi unaambiwa nabii akiwa amekaa na ile wala lile, kuna simu inaita. Na alipoipokea anapewa taarifa za faida na Pastor Paul. Habari za jioni nabii. Nilikuwa nakwambia kwamba mtoto wako yupo kwenye nyumba yangu. Nimempa chumba, yupo amepumzika. Okay sawa, usimwache kaondoka. Ndio, bila shaka nabii wangu. Bila shaka mkuu wangu hatatoka. Basi akiwa anaongea hivyo, Uchenna akatoka na akawa amemsikia. Tena nikimaliza kuongea na wewe sasa hivi, ninarudi pale, ninaufunga ule mlango kwa nje. Hatotoka, hatoenda mahali popote. Basi mzee akamwambia Pastor Paul kwamba atampa pesa mingi kweli kama ikitokea atamzuia mtoto na asitoke hapo. Tunajifunza kuwa si kila msaada unauomba kwa mtu sahihi. Basi Uchenna akarudi ndani, akawa ametafuta cha kujitetea na akawa amepata pasi. Hii ataitumia. Huyu pasta akija kizembe hapa, ameumia. Basi jamaa akawa ameingia, idada akamtwika pasi ya kichwa. Mzee akaanguka chini amezimia. Dogo akatoka nje, akachukua simu, akajichenga. Basi kumbe nabii akawa amewatuma majambazi waje kwenye nyumba ya Pastor Paul. Wamefika na mabunduki, lakini pako kimya. Wakaingia mpaka kwenye ile chumba wakamkuta pasta akiwa chini. Nini ambacho kimekukuta Pastor Paul? Kichwa kilipigwa na pasi nzito. Pasta ndo anapata ufahamu sasa. Sasa hizi bunduki za nini? Nani amekufanyia hivi? Ni yule msichana. Amenipiga na kitu kichwani. Yule msichana. Huku unaambiwa Uchenna amekimbia mpaka ameingia kwenye nyumba fulani vibovu. Ikambidi tu akubaliane na hali, inabidi usiku alale hapa hapa. Uchenna amechoka kinoma noma. Basi yule majambazi walikuwa wamepiga simu kwa nabii wakisema kuwa wamemkosa. Nabii akawa amewafokea kweli. Sasa nawapaga pesa ya nini? Hivi mnajua nyinyi mkoje? Ninyi ni watu ambao hamuwezi kabisa kufanya chochote. Wajinga, nyinyi ndio mlivyo. Na niwaambie kitu, mkirudi kwenye hii nyumba bila ya Uchenna, basi kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu wote mtakufa. Da, huyu nabii mbona kama simuelewi. Ndani ya jumba bovu lile, Uchenna ikabidi tu atandike maboksi ili aweze kupumzika usiku huo. Asubuhi akiamka ataendelea na safari. Uchenna amechoka. Hivi ni baba yake kweli yule? Unaambiwa yule majambazi walikuwa wamekuja mpaka kwenye lile jumba bovu, lakini kwa bahati nzuri wakatafuta kila kona, chungulie kila mahali, lakini hawakuweza kumuona kabisa Uchenna. Hivyo akaona aondoke tu. Inabidi tu aondoke, hamna namna, hawajamuona Uchenna. Uchenna kachoka, chaka lichaka, mawazo kichwani. Kumbe baba yake si nabii kabisa, ni mchawi tu. Basi unaambiwa nabii akaingia kwenye chumba chake cha siri, chumba cha kazi. Akawa anahitaji kumuona mtoto wake kupitia kioo, na alipomwita mtoto wake na kunyoshia msalaba kwenye kioo, hakuona kitu. Uchenna, kwa mara ya mwisho ninakuita utokee kwenye kioo sasa hivi. Lakini unaambiwa kioo kilikuwa hakionyeshi chochote kile, kioo cha kipumbavu kabisa. Akakichukua kile kioo akataka kukipasua, lakini ghafla akasikia kioo kikimuongelesha, ole wako ujaribu kufanya chochote, utajuta kuzaliwa. Kwenye kioo akamwona mkuu wake, ukifanya chochote utakufa kwanza wewe. Basi mzee ikabidi tu apoe, apunguze wenge. Basi upande wa pili kijijini tunamwona mshikaji anaitwa Felix akiwa anatengeneza mitego ya polini. Tutajua ni kwa nini anaitengeneza. Unaambiwa mpaka asubuhi Uchenna alikuwa amelala kwenye lile jengo bovu. Basi ghafla simu ikawa inaita, na ikabidi tu aipokee. Ilikuwa ni namba ya mama yake, lakini hakujua kwamba si mama yake, bali alikuwa ni baba yake anayemtafuta akitaka kumuua. Uchenna, usipokuja baada ya lisali moja utakufa kifo kibaya, na kama ukitaka kufa kifo kizuri Inabidi uje mapema, ndani ya lisali moja uwe umekwisha kurudi nyumbani. Na kama ikitokea ndani ya lisali moja haujarudi hapa nyumbani, nitakuwinda na utakufa kifo ambacho ni cha kikatili sana. Maneno yalikuwa ni makali mpaka sikio la Uche likakinai. Hivi ni babake kweli? Basi Uche ikabidi tu aondoke na simu yenyewe kuitaka, akaiacha pale pale. Unaambiwa wale mapimbi wa yule nabii ndio wanafika wakati huu. Unakuta Uchenna kashasepa, alafu kawachia tu simu, ameshaondoka. Upumbavu! Lakini ametochea simu yake. Atakuwa hajaenda mbali, atakuwa karibu. Hebu tumfuate. Unaambiwa inabidi wampate Uchenna na Uchenna aletwe kwa baba yake. Basi huku nabii na Matilda ambaye ni mdogo wake wanapeana moyo, lakini ghafla wakamsikia mtu anakuja. Wakaanza kupiga nyimbo za kusifu na kuabudu. Alikuwa anakuja, alikuwa ni mama yake na Uche. Huyu mama huwa analala muda mrefu na huwa analala hivi tu kwa sababu huyu mzee huwa anamzima kichawi akiwa anafanya mambo yake. Unaambiwa walipiga ibada, wakawa wanaomba wakimshukuru Mungu. Asante Mungu, asante Mungu Mwenyezi, asante Baba wa mbinguni. Oh, asante Roho Mtakatifu. We Mungu wa jana, leo na hata milele, haubadiliki, haubadiliki Baba. Oh, asante Roho Mtakatifu. Huyu mama huwa anajua kwamba mume wake ni nabii tu, hakujua kwamba mume wake ni shetani na ni mchawi mkubwa. Basi akawa hajamuona Uche, ikabidi amuulizie, sijamuona Uche kabisa hapa. Basi mzee akasema kwamba walikuwa wakimsubiria kwa muda mrefu, lakini hakutokea, hivyo ikabidi tu aanze maombi mapema. Lakini pia hii tabia ni ngeni sana kwake, hajawahi kuifanya, labda atakuwa chumbani kwake. Basi bi mkubwa ikabidi atoke ili aweze kwenda kumuona mtoto wake. Imekuwaje hajaamka kufanya maombi asubuhi? Anaenda chumbani, anafikiri ni mtoto wake amelala, lakini anakuta alichezewa mchezo. Hakuwa Uchenna, ilikuwa ni mito imepangwa. Uchenna yuko wapi? Hayuko huku ndani. Ameenda wapi sasa? Akaiona kanga imening'inizwa pale dirishani. Mungu wangu, nimeingia pale ndani nikafikiri ni yeye yupo, lakini nimekuta tu ni mito ilikuwa imepangwa, hayupo huku ndani. Alafu cha kushangaza nimekuta kanga imening'inizwa pale dirishani, maana yake itakuwa ametoka, ameondoka nje. Basi shangazi akawa anaropoka maneno mazito. Nilikuwa nikijua kabisa anachokifanya huyu mtu. Kwanza anachokifanya hakifanani naye kabisa. Unaambiwa hapo akawa anaongea maneno ambayo yanamchanganya bi mkubwa. Hawakutaka ajue ni nini ambacho kimemtoa Uchenna humu ndani. Basi huyu mama angejua kabisa kwamba mume wake ni shetani, angeamua tu kwenda kumtafuta mtoto wake. Asingebaki humu ndani akiendelea kulalamika. Kwani hao watu wote wanahitaji tu kumuua huyo mtoto. Basi wakawa wametoka kinafiki kwenda kushuhudia. Baadaye mzee unaambiwa ameshaingia kilingeni kwenye chumba chake cha siri. Anahitaji kumuona Uchenna kwenye kioo. Akawa anapiga kimbola pale ili aweze kumuona mtoto wake alipo na aweze kumpata. Na ghafla kwenye kioo tunamuona Uchenna akiwa barabarani. Uchenna alikuwa amezurura sana hii siku, akitafuta pa kukaa amekosa. Ikabidi tu apumzike hapa. Ila kiuchawi baba yake anamuona, anaona mpaka alipo, anaipata location yake. Basi akataka kumuua, lakini mkuu akawa amemtokea. Usifanye hivyo, unatakiwa kumleta akiwa mzima. Tena akiwa mzima, tunakuonya usije ukajaribu kumuua mtoto wako. Unatakiwa kumleta akiwa mzima, tunakuonya. Basi Uche akiwa amekaa pale barabarani akaanza kutuonyesha kila kitu kilivyoanza. Kanisa la baba yake lilikuwa lina kila kitu. Waimbaji walikuwa wakiimba na kumsifu Mwenyezi Mungu. Lakini miujiza hapa ilikuwa ni miujiza tofauti. Waumini walikuwa wakipiga fimbo miti huku wakiomba yale wanayotaka. Haya ni maombi gani? Yameandikwa kwenye kitabu gani cha Biblia? Baba yake ni nabii mkubwa katika nchi ya Nigeria na pia ana kanisa kubwa. Wakati anapofika, watu wanamsogelea. Watu wanasogea karibu na gari ili waweze kupata miujiza. Huyu jogoo hapandi mtungi, huyu mwingine ni kipofu, ana matatizo kibao. Basi watu wenye matatizo mbalimbali, ikiwemo wengine waliopata ajali, wanakuja wapate miujiza. Wengine walikuwa wamevimba miguu na sehemu mbalimbali za mwili. Hao wote wanahitaji muujiza. Basi huku kanisani bado sebene inaendelea, wakati wengine huku nje wakiwa wanapata miujiza. Unaambiwa watu wanasifu na kuabudu, wengine wanakata mauno, ama ndo wanavyochezaga hivyo. Wadada wengine wakiwa na magonjwa ya zinaa. Basi nabii akawa amepiga muujiza pale, watu wote wakawa wamedondoka chini. Kila mtu atapokea kwa wakati wake. Watu wanadondoka chini, ikimaanisha kwamba ni muujiza umetendeka. Huku naambiwa yule Pastor Paul akiwa ameshikilia mafuta ya upako, hakuna kinachoharibika, lazima miujiza itendeke.
Basi watu wanagalagala chini kwa miujiza. Na si hivyo tu, kulikuwa na mtu ambaye hawezi kutembea, yani mlemavu wa miguu. Mzee akawa amemgusa na kimsalaba chake mguu wa kushoto, akamgusa na kwenye mguu wa kulia. Jamaa anashtuka, muujiza unafanyika mahali hapa. Holy Spirit, Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu, tenda miujiza. Unaambia yule mchizi akawa amesimama na kutembea, haamini kabisa. Ninaweza kutembea, ninaweza kutembea, hakika ni muujiza nabii amefanya. Watu wananyanyuka chini baada ya yule muujiza, huku ndani bado sebeni linapigwa. Wanigeria wanacheza kweli kanisani. Hapa ni kusifu na kuabudu. Hili kanisa lilikuwa ni kanisa la ajabu. Nabii huyu alikuwa akitenda miujiza mikubwa ambayo iliwafanya watu waamini kwamba ni Mungu anaishi ndani yake, kumbe ni shetani. Basi mdogo wake ndiye anasimamia kitengo cha kuhesabu sadaka kanisani. Hii siku Uche alikuja kumuita shangazi yake ili waweze kuondoka, lakini shangazi yake akamwambia kwamba inabidi uende tu, mimi nipo nahesabu fedha, niko busy hapa. Naam, amini usiamini, taka usitake, yale maandiko yalitabiriwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sasa yanatimia. Huyu hakuwa nabii wa kweli, ni nabii wa uongo kabisa, na macho yetu yanaona. Unaambiwa basi baada ya kuhesabu maokoto, kila aliyekuwepo kwenye kazi anapewa kiasi chake. Wote wanashukuru. Ni nini kitakachomfanya Mtanzania asihudhurie katika makanisa kama haya? Sehemu ambayo kuna upako, sehemu ambayo kuna fedha ambazo zinagawiwa ovyo ovyo. Basi kuna kitu kijui. Kumbe kwenye ofisi ya nabii kunafanyika vitendo vichafu. Hapa alikuwa ametoka kumtafuna kondoo fulani hivi, lakini akawa amefanyia kitu tumboni kwake. Lakini bidada wakati anafanyiwa hivyo hakuwa amejua chochote. Nabii, bado una nguvu zako na uwezo kabisa. Basi nabii anasema kwamba Mungu amekuumba wewe kwa ajili yangu, unanifanya niendelee kuonekana bado kijana kabisa na mwenye nguvu na mwenye mvuto. Da, huyu nabii ni wa kutisha. Basi kwa mapenzi ambayo unanipatia nitakuwa nakupa mara mbili yake. Wewe unaniambia tu uko wapi na mimi nitakuwa nakuja, hamna shida. Lakini ni kama huyu dada tamaa zitamponza, kwani nabii kuna kitu amemfanyia tumboni kwake bila yeye kujua. Kapewa maokoto anafurahia. Utaniambia ukifika nyumbani ili nijue kama uko salama. Basi bidada huyo anajichenga zake. Basi huyu nabii kumbe ndo michezo yake, anakula kondoo. Basi bidada akiwa kwenye usafiri kwenda nyumbani, ghafla tumbo linamuuma. Anapuuzia, lakini muda unavyozidi kwenda mbele tumbo linazidi kuuma zaidi, maumivu makali. Yule nabii kamfanyia nini kwani? Basi ukafika muda wa kushuka, akashuka chini akawa amelala pale barabarani, tumbo linamkata kinoma noma. Hatimaye bidada akawa amezima pale pale barabarani, tamaa mbele, mauti nyuma. Basi kumbe nabii alikuwa amechukua kizazi cha yule bidada. Hapa akawa anaita Ogacha, Ogacha Amara, Mungu unayejulikana na unaishi. Ni hatari. Ni Jumapili nzuri na ya kuvutia. Nimekuletea sadaka, nimekuletea sadaka nzuri ambayo unaipenda. Sadaka ya leo ni kizazi cha mwanamke mdogo. Hiki ni chakula chako kitamu zaidi, tena chakula kitamu kuliko kawaida. Nimeleta, nimeleta, ni tamu kuliko supu ya mtoto mchanga. Basi kumbe yule bidada aliingia kwenye 18 za huyu nabii, kizazi chake ndo kilitolewa na kimeletwa kama kafara. Haya mambo kumbe ndo yanavyokwenda. Kumbe ndo manabii wengi wanafanya hivi. Manabii wengi ni wa uongo. Basi nabii huyu wa uongo akawa anamshukuru Mungu wake, shetani wake, kwa sababu anafanya vitu vingi kwenye maisha yake, na anamshukuru kwa kuwa amempa uwezo. Bado Uchenna anatuonyesha sababu yeye kuingia kwenye kile chumba cha siri cha babake. Kuna siku usiku alimwona babake akitoka nje akiwa amevalia mavazi meusi. Uchenna akawa ameshindwa kuelewa babake anakwenda wapi usiku huu. Ikabidi aende kumuuliza mamake nini ambacho kinaendelea, lakini kila akimwamsha, mama wapi? Mama akashapigwa dozi ya kichawi. Hapo mama hawezi kuamka mpaka ufike mchana. Uchenna akawa amesikilizia mapigo ya moyo, akaona mama bado mzima, hajafala nini, lakini mbona analala hivi? Hii ikazidi kumfanya Uchenna azidi kuwaza ni nini kinamkuta mama yake na kwa nini babake anatoka nyakati za usiku, huku baba yake amefika kwenye ibada. Leo mkuu alikuwa akipiga mkwara mzito. Kwa yeyote yule ambaye atatugeuka sisi atakufa. Yoyote atakayetugeuka basi atakufa. Sasa wakati wa kurudi chumbani kwake, ghafla kuna mtu kawasha taa. Ni nani huyo? Ghafla nasikia mtu anamuita baba. Umetoka wapi nyakati za usiku hivi? Basi baba akaamua kumdanganya mwanae na kumwambia kwamba ametoka kwenye huduma, kwamba kuna mmoja wa watumishi wa kanisa amepata shida na alikuwa huko kwa ajili ya kumsaidia.
na amefanya muujiza mkubwa kwake. Lakini tukumbuke kwamba Uchenna alimuona babake akiwa anatoka na sasa hivi amemwona akiwa anarudi, na ni usiku sana. Hivyo maelezo hayakuwa yanatosha zaidi kumfanya yeye kumwamini baba yake. Akapata wasiwasi wa kuendelea kumfuatilia baba yake. Basi akirudi anajifukiza namna hiyo. Ni uchawi tu, hakuna unabii hapa. Na wengi huwa tunaamini hawa watu, na wengi huwa tunawafuata kwa sababu ya miujiza wanaotufanyia. Hatufati neno la Mungu, bali tunafata miujiza. Tubadilike ndugu zangu, tutapotea, tutachomwa na Mungu hatotuhesabia kama ni watoto wake. Da, nabii mwenye kanisa kubwa ana waumini wengi, lakini nyuma ya pazia miujiza anayoifanya ni uchawi, ni fedhea, uchafu, uzinzi, uasherati, vitu vya hovyo tu, dhambi nyingi. Siku moja Uchenna akawa anamuuliza mama yake, kuna kitu sielewi. Nimemwona kuna mtu anaingia kwenye kile chumba ambacho baba alisema hakuna mtu kuingia. Mimi hapo sielewi. Kuna nini katika hiko chumba? Pia huwa wanaenda humo kabla hawajaingia kanisani, lazima waingie katika hiko chumba. Kuna nini kwani? Basi mama akamuuliza mtoto wake, mbona unauliza maswali ya ajabu? Umezaliwa kwenye hii familia, umekuwa hapa hapa, unajua kabisa hakuna yeyote anaingia katika kile chumba. Pale ndo ambapo baba yako anaongea na Mungu, pale ndo mahali ambapo anatulia, kuna ukimya, kisha anamwomba Mwenyezi Mungu na anaongea na Mungu. Basi unaambiwa bi mkubwa akawa amejitahidi sana kumueleza mwanae ili tu aache kumfuatilia baba yake. Na mtoto akasema kwamba sasa kama ni mambo ya Mungu, kwa nini asituruhusu tukaingia kule ndani? Kuna shida gani? Kwani wewe ni pasta? Hapana. Kwani wewe ni askofu? Hapana. Una cheo chochote pale kanisani? Hiyo nayo hapana. Sasa kwa nini unajiona kwamba wewe ni mtakatifu vya kutosha kuingia pale? Basi dogo akawa amemuuliza mama yake, sawa, yeye hawezi kuingia kule, lakini vipi kuhusu wewe? Ulishaingia kwenye hiko chumba kabla? Basi mama akamwambia kwamba walishawahi kuongelea hilo hapo kabla, na yeye pia anaheshimu sana maamuzi ya baba yake. So hivyo tu, bi mkubwa akasema kwamba hata yeye peke yake ana chumba chake, na katika hiki chumba hata baba yake haruhusiwi kuingia, hivyo anatakiwa kuheshimu maamuzi ya mtu mwingine. Basi laiti huyu mama angejua kila kitu, angeingia tu katika kile chumba na kujua kuna nini. Hivyo leo akawa ameomba mwanaye atulie, aache kumfuatilia baba yake, akae kimya kabisa. Hiyo itakuwa si heshima wala adabu. Lakini huyu mtoto nyakati za usiku halali. Kuna siku alikuja kumgongea baba yake, sijui kuna nini alikuwa anataka kumwambia. Na kafika ndani, akasikia simu ya baba yake inaita, lakini kimya, hakuna anayepokea. Ikabidi aichukue. Hawazi kuhusu mama yake alilala pale fofofo, kwani mama yake huwa analala hivi kila baba yake akitoka. Basi akajiuliza imekuwaje kwani? Akaamua kwenda kumcheki uani, lakini hakumkuta. Atakuwa wapi kwani sasa hivi usiku? Na huyu mwenyewe simu mbona anapiga tu akati? Basi kumbe mzee alikuwa kwenye chumba chake cha siri, chumba ambacho mama yake alimwambia asiingie, chumba ambacho mzee huwa anaongea na mizimu, mapepo, majini na mashitani. Dogo akafika pale nje ya kile chumba, akahisi babake yuko ndani, akawa anaogopa kufungua. Muda huo mzee amezama ndani kwenye maombi ya kichawi. Basi dogo ikabidi tu afungue, akaingia ndani. Sasa dogo alichokikuta huku ndani kilikuwa kinasikitisha. Baba yake alikuwa amevalia nguo za kichawi, kuna mafuvu ya watu kila pande. Basi hii ndio ilikuwa sababu kubwa ya Uchenna kuingia kwenye chumba cha babake. Sasa anapitia mateso, aende wapi? Afanye nini? Mbona anazidi kuchoka na babake ndiye anayemtesa. Basi mamake na Uche akawa anapiga simu sehemu mbalimbali, lakini hampati mtoto wake. Shangazi yake na Uche akawa anakuja anasema kwamba hujamlea mtoto wako vizuri, na ndio maana anafanya hivi vitu, anatuzalilisha. Wewe unaongea nini lakini? Unajua nimemlea mtoto vizuri na hajawahi kufanya kitu kama hichi hapo kabla. Hata mimi najua hajawahi kufanya hivi kabla. Ndio kwanza tunamtafuta mara ya kwanza. Ndio sababu nina uhakika mkubwa kwamba amefanya hichi kitu mara nyingi, amekuwa akirudia mara kwa mara. Huyu sasa ndo mtakatifu, anakusanya sadaka za kanisa na anaongea maneno machafu kweli, na sio wakati sahihi. Basi mida fulani tunaonyeshwa kuna gari ambayo inahitaji kutoka kituoni, na hapo hapo tunaonyeshwa nabii akiwa kwenye chumba chake cha siri, chumba cha kichawi, anamtazama Uche kwenye kioo.
Uche alikuwa anapita tu, lakini ghafla akashawishika kupanda hii gari. Atakuwa na nauli kweli? Hapo alipo hana hata 100 mfukoni, lakini tu ikabidi apande. Basi unaambiwa mzee wake alikuwa anamuona kutokea makao makuu huko chumbani kwake alipokuwa akikaa akifanya mambo yake, anamuona yule. Basi ukafika muda Konda akawa anahitaji nauli, na alipofika kwa Uche, Uche akawa hana nauli kabisa. Si unajua jinsi ambavyo makonda wanakuwa wakorofi? Basi akaambiwa kituo kinachofuata utashuka. Simama ujiende kushuka, simama. Simama juu. Basi unaambiwa Uchenna hakuwa na nauli na ilibidi tu ashuke. Na ni bora tu anashuka kwa sababu alishaanza kutafutwa. Hivyo basi Uchenna akashushwa kwenye ile gari, na baada ya hapo lile gari lilikuwa limevamiwa na majambazi. Wale wale majambazi wa nabii wamekuja na mabunduki, wanamtafuta Uchenna. Shukini wote chini, shuka chini wote, lala chini. Basi unaambiwa abiria wote wakashushwa kwenye ile gari. Na kama Uchenna angekuwepo ndani ya gari leo angekuwa hana bahati. Basi unaambiwa wa jamaa wakawa wanamtafuta Uchenna kila mahali. Tafuta kila mahali, lazima umpate hapa. Wengine wanakanyagwa wakiwa hapo chini. Basi mule ndani unaambiwa dereva sio alikuwa na degedege, sio ni pressure, akawa anajitetemekea zake tu pale. Basi unaambiwa wale majambazi walimtafuta Uchenna kwa muda mrefu na hawakumpata. Hivyo ikabidi tu aondoke. Uchenna baada ya kushuka kwenye ile gari akawa anaingia kijiji cha jirani. Lakini kwa muda huo huo baba yake akawa anaomba location ya mahali ambapo yupo Uchenna. Basi unaambiwa mzee akapiga kimbola kwenye kioo. Baada ya hapo akaanza kumuona Uchenna. Basi mzee baada ya kupata location akawapigia simu majambazi wake na akawapa location ambapo Uchenna yupo. Basi muda kidogo tu tunaona wale majambazi wameshafika sehemu ambayo Uchenna alikuwepo. Wakafika pale wakamtafuta kila kona, wakamcheki mpaka kwenye madaraja unaambiwa, lakini hawakumuona Uchenna. Ikabidi tu waondoke, warudishe ripoti kwa mzee. Walipokuja huko namueleza mzee kwamba hawajaweza kumuona mtoto wake. Basi mzee unaambiwa aliwajibu maneno mazito kweli. Akamwambia kwamba nyie wote ni wajinga, na pia kama baba zenu ni wazima wote ni wajinga, na pia kama babu zenu ni wazima basi wote pia ni wajinga. Sasa kwani huyu ni nabii gani ambaye anatukana matusi mazito hivi na kwa nini anatukana watu wake? Mzee huyu akajichenga kwa hasira. Je, atampata mtoto wake Uchenna? Kwani Uchenna yuko wapi? Nyakati za usiku tunamwona Uchenna akiwa porini. Basi aliamua kutafuta tu namna aweze kupumzika kwenye hili pori. Sasa hapa nakukumbusha kitu. Unakumbuka ule mtego ambao Felix alikuwa anautengeneza? Uchenna katika kutembea tembea akaukanyaga ule mtego. Alilia kilio ambacho kilikuwa ni kilio cha uchungu kweli yani. Sasa huu mtego ulikuwa ni wa kutega panya ama wa kutega nyoka? Kesho yake asubuhi na mapema tunamwona Felix akiwa anamsaidia Uchenna kutembea. Na hapa alikuwa anamleta moja kwa moja nyumbani kwao waweze kumsaidia. Yote ni baada ya Uchenna kuumia mguu wake. Basi ule mguu alikuwa amewekea dawa za mitishamba ili mradi tu aweze kupona. Basi anti yake na Felix akawa anasema kwamba hajawahi kumuona kabisa huyu binti kwenye hichi kijiji. Atakuwa ni mgeni hapa. Haonekani kabisa kutokea kwenye hichi kijiji. Lakini vyovyote vile inabidi tumsaidie. Basi huyu mama inabidi tu amvalishe rozari ili kumsaidia Uchenna. Hakujua anachokifanya ni kwamba anatoa msaada mkubwa sana kwa Uchenna, kwani baba yake atakuwa anamtafuta kwenye kile kioo. Alipomaliza akasindikiza na maombi mazito, dua na sala. Wakati huo mzee akawa anahitaji kumuona mtoto wake kwenye location, aweze kumuona pale kwenye kioo ili atume majambazi ukamlete. Basi anaamuru kioo kimuonyeshe mtoto alipo, lakini wapi, mtoto haonekani. Akafikiri ni utani, akauliza tena kioo kiweze kumuonyesha mtoto alipo, lakini wapi, mtoto haonekani. Basi rozari ambayo alikuwa amevalishwa pamoja na maombi ambayo alipigiwa kule ndio yanamficha na hawezi kuonekana mahali ambapo alipo. Uchenna, jionyeshe kwangu sasa hivi. Lakini pia hakuonekana huyo Uchenna mwenyewe. Kioo hakikuonyesha chochote leo. Nguvu ya Mungu imefanya kazi kupitia rozari pamoja na maombi makali. Da, basi hii movie haijaishia hapa. Hii ilikuwa ni part 1. Part 2 ipo njiani. Na ulikuwa nami kutokea mwanzo mpaka mwisho, Chris Mono wa W, na hii ni MR Studio. Usisahau kusubscribe. Kumbuka kuweka comment yako kuonyesha ni nini ambacho umejifunza.